Mabosi wa Yanga wana matumaini makubwa na mshambuliaji wao mpya Joseph Guede, huku ukiamini kwamba nyota huyo atafaidika zaidi mara atakaporejea kiungo Stephen Aziz Ki. Kiungo huyo muda wowote kuanzia hapo jana alitarajiwa kutua hapa nchini kwa ajili ya kuwahi mchezo wa ligi kuu dhidi ya Prison Jumapili hii baada ya kuondolewa katika fainali za kombe la mataifa barani Afrika. Hapa naizungumzia AFCON, akiwa anaichezea nchi yake Burkina Faso. Aziz Ki ndiye kinara wa mabao katika ligi kuu bara akiwa amefunga mabao 10 akifuatiwa na Jean Baleke ambaye aliyekuwa anaichezea Simba mwenye mabao 8 sawa na Faisal Salum anaichezea Azam FC. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga, hapa namzungumzia Ally Kamwe, alisema kwamba licha ya mshambuliaji huyo kutofunga katika michezo miwili ya ligi, lakini ameonyesha vitu vichache ambavyo uwanjani wanavyowapa matumaini, ambavyo kukokota mpira na umiliki wa mpira na kupiga pasi zinazofika kwa wachezaji wenzao. Ally Kamwe alisema kuwa anaamini ujio wa Aziz Ki kutamfaidisha mshambuliaji huyo wakicheza pamoja katika safu ya ushambuliaji kutokana na ubora wake wa kupiga assist, ambapo msimu huu hadi sasa anazo 2 na mabao 10 akiwa ndiye kinara. Aliongeza kuwa kurejea kikosini kwa Aziz Ki kutatengeneza combination nzuri ya ushambuliaji pamoja na Joseph Guede, hivyo mabeki wa timu pinzani wajiandae kupata ushindani watakapokutana katika michezo ijayo ya ligi. Ujio wa Guede kutaipa faida kubwa timu ya Yanga katika kutetea ubingwa wetu wa ligi tuliochukua ndani ya misimu miwili mfululizo iliyokuwa na mafanikio makubwa kwetu. Huyu Guede atafaidika sana mara atakaporejea Aziz Ki kikosini, kwani ni mchezaji mwenye uwezo wa kupiga pasi za mabao. Kikubwa wapinzani wajiandae, alisema hivyo Ally Kamwe, ambaye aliongeza kwa kusema kwamba Djigui Diarra na Aziz Ki wanatarajia kurejea ndani ya Yanga baada ya kumalizika kwa mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Hivyo katika mchezo wetu unaofuata wa ligi tutakuwa nao hawa wachezaji wetu wawili muhimu zaidi pale Yanga. Kama unavyofahamu, safari hii kuna timu zimetuzoea sasa, tuwaambie tu kuwa tutaanza kutoa dozi zetu zile nzito kama ambavyo imekuwa kawaida yetu. Muda si mrefu wananchi wakae kwa kutulia, kwani Yanga hii imedhamiria kufanya mambo makubwa mno. Amesema hivyo meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga, namzungumzia Ally Kamwe.